Bwana Yesu asifiwe.
When upon life's billows you are tempest
Ninakukaribisha tena rafiki yangu katika mfululizo wa siku 10 za maombi.
thinking all is lost, count your many blessings, name them one.
Leo ni siku ya 6 na somo linasema ufalme wako uje. Fungu elekezi linatoka katika kitabu cha Luka 17 fungu lile la 21. Biblia inasema ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Rafiki yangu, msikilizaji wangu, katika Luka 19 anajitolea kuingia katika nyumba ya Zakayo. Huyu ni Yesu. Kisha Yesu anasema, leo wokovu wako umefika nyumbani humu. Yesu anapoishi nyumbani mwako, mbingu yote iko hapo. Na kabla hujaingia ufalme wa Mungu, lazima ufalme wa Mungu uingie moyoni mwako. Msikilizaji wangu, mkaribishe Yesu aingie katika moyo wako. Mkaribishe Yesu awe mgeni wako. Lakini mkaribishe Yesu ujifunze pamoja naye. Na katika Yohana 17 Yesu hakuomba kwamba wafuasi wake waondolewe kimwili kutoka ulimwenguni, bali kwamba wasiwe wa ulimwengu. Lazima tuzoee kuishi hapa leo kama ambavyo tutaishi mbinguni. Maisha yetu katika ulimwengu huu yanapaswa kuakisi maisha ya mbinguni. Tabia zetu zinapaswa kuakisi tabia ya Yesu Kristo. Na ikiwa tunajikita kwa mambo ya ulimwengu, tutakuwa kama ulimwengu. Na ndiyo maana kitabu cha Mathayo 6 fungu la 21 Biblia inasema, hazina yako ilipo ndipo na moyo wako ulipo utakapokuwapo. Kwa hiyo rafiki yangu, lazima tuweke hazina mbinguni ili mioyo yetu iwe huko. Lakini kama tukijikita kwa Mungu na kwenye ufalme wake, ufalme wake utakuwa ndani yetu na karibu nasi. Ngoja nikwambie msikilizaji wangu na rafiki yangu, katika siku hizi 10 za maombi, hebu jitahidi sana, jitahidi sana umweke Yesu akae katika maisha yako. Mruhusu Yesu, mkaribishe Yesu nyumbani mwako. Mkaribishe. Zakayo alimkaribisha Yesu nyumbani mwake. Na Yesu anamwambia leo hii nyumbani mwako wokovu umefika. Mkaribishe Yesu moyoni mwako ili wokovu ufike katika malango yako. Katika siku nyingine tena rafiki yangu, siku hii ya maombi, unapaswa kuwa mtu wa maombi kila siku. Unapaswa kuwa mtu ambaye unamuita Mungu na unamwomba Mungu ya kwamba maombi yako Yesu atakaporudi mara ya pili tukaishi naye milele. Ngoja nikwambie rafiki yangu, msikilizaji wangu, Mungu anataka kuhamishia ufalme wake moyoni na nyumbani mwako leo na kila siku. Anakutaka uzoee kuishi katika uwepo wake kama raia wa mbinguni. Kila siku ialike mbingu ndani ya moyo wako na kuruhusu upendo wake umwagike kwa wengine kupitia matendo yako. Rafiki yangu msikilizaji, tunapoendelea kuwa katika maombi haya ya siku 10, mwalike Yesu aishi katika moyo wako. Unapomruhusu Yesu aishi katika moyo wako, matendo yako, maneno yako, tabia yako itaakisi tabia yake. Matamanio ya Mungu wetu wa mbinguni, tufanane naye. Sisi ni chumvi ya ulimwengu huu. Anatamani atakaporudi mara ya pili, maana alikwenda kutuandalia mahali. Atakaporudi mara ya pili atuchukue twende nyumbani mbinguni, asiwepo hata mmoja wa kukosa. Ndiyo maana anatamani tuishi maisha ya mazoea, tuishi maisha ya kuzoea kwamba siku Yesu atakaporudi tukaishi maisha ya umilele. Tabia zetu ziakisi tabia yake, mienendo yetu iakisi mwenendo wake. Lakini tunapaswa watu wa kujikita katika maombi. Msikilizaji wangu na rafiki yangu mpendwa, Leo hii mruhusu Yesu aingie katika moyo wako, maana wokovu upo nyumbani mwako. Unapofanya hivyo, Mungu akubariki. Unapofanya hivyo, unapomruhusu Yesu katika moyo wako, maana yake ulinzi wake uko pamoja na wewe, lakini baraka zake kutoka nyumbani mbinguni hazitapungua katika maisha yako. Hakutakuwa na kikomo cha baraka katika maisha yako, na chochote utakachokuwa ukikiomba Mungu wa mbinguni atakisikia na kukijibu, maana imani yako itakuwa thabiti kwake. Maana anasema tumtegemee yeye. Yeye ndiye mwamba wetu imara, mwamba wenye imara, kimbilio letu wakati wa shida, kimbilio letu taabuni. Rafiki yangu na msikilizaji wangu, jitahidi kumruhusu Yesu aishi katika maisha yako. Ishi naye, mruhusu aingie katika moyo wako ili ujifunze kwake, ili ukae pamoja naye mezani. Mungu akubariki rafiki yangu. Wokovu huu Zakayo aliupata ndio wokovu ambao nasi tunapaswa kuung'ang'ania na kuupata. Tutakapomruhusu Yesu akae katika maisha yetu, tutakapomruhusu Yesu akae katika nyumba zetu, ndipo ambapo tutapata mibaraka, ndipo ambapo tutafunguliwa katika maisha yetu, ndipo ambapo tutakapokuwa na matumaini atakaporudi mara ya pili kutuchukua nyumbani mbinguni. Asante Yesu, asante Mungu wetu wa mbinguni kwa nafasi hii ya pekee. Somo letu la leo limejikita katika wokovu, wokovu ambao uliutoa kwa njia ya msalaba, kufa pale msalabani kwa ajili yetu. Na Mungu wa mbinguni, tumenuia sisi watoto wako kukukaribisha katika maisha yetu, kukukaribisha katika mioyo yetu, ili ulipo na sisi tuwepo. Mungu wa mbinguni, asante kwa sababu utaendelea kuwa mwema kwetu na baraka zako hazitapungua katika maisha yetu. Bariki msikilizaji wangu anayeendelea kufuatilia maombi haya ya siku 10. Endelea kumpatia kipawa, endelea kumpatia karama, endelea kumpatia imani ya kuendelea kusubiri maombi ambayo atakuwa ameyaleta miguuni pako, ili umtendee kwa wakati wako ulio sahihi. Asante Yesu kwa sababu wewe ni mwaminifu. Asante kwa sababu wewe ni Mungu wetu na Baba yetu mpendwa. Utatutimizia yaliyo mahitaji yetu sawasawa na upendavyo. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amina, amina. Barikiwa rafiki yangu, barikiwa na karibu tena katika siku nyingine ya kesho.